Asante kwa kuendelea kuichagua DTV Zone na kuifuatilia. Karibu sana kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa za kimichezo zile ambazo zinazidi kuchukua nafasi kwa ukubwa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Baada ya mchezo wa Februari 24, 2025, ubao wa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kusoma Simba 2 Azam FC 2, mabosi hao wakagawana pointi moja moja, matajiri wa jiji la Dar es Salaam wakachukua pointi moja, lakini vile vile wekundu wa Msimbazi Simba wakachukua pointi moja. Simba wametoa tamko kuhusiana na aina ya matokeo ambayo wameyapata. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema hii sare dhidi ya Azam FC isitufanye tujitoe kwenye mbio za ubingwa sisi wenyewe. Pamoja na kwamba tumepata matokeo yametumiza, lakini tusiwe na matokeo ya kukatisha tamaa. Hivyo tunapaswa kupigania malengo yetu ambayo tumejiwekea ndani ya msimu mzima. Nikinukuu kile ambacho Ahmed Ally amekiandika, tumepata sare dhidi ya timu bora na mshindani wa kweli, hivyo hatuna sababu ya kukaa kinyonge. Tusinamishe vichwa chini, mapambano yanaendelea tena kwa kujiamini, kwani nafasi ya mafanikio bado ni kubwa sana kwetu. Ubaya ubwela hauna side mila, hivyo hatuna budi kuangalia nyuma, tunapaswa kusonga mbele kwa mwendo wa ngiri. Tuna michezo 10 iliyosalia, hii ni kufa na kupona. Tunapaswa kushinda katika kila mchezo ambao utakuwa mbele yetu, na hili linawezekana. Mafanikio yetu msimu huu yapo kwenye mechi hizi 10 zilizosalia. Nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba tuachane na kilichotokea dhidi ya Azam FC na tujikite kwenye kutafuta kilicho mbele yetu, amesema Ahmed Ally, afisa habari wekundu wa Msimbazi Simba. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Hii ni DTV Zone.